Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu Joseph Mlitas. Ni hapa hapa Rabi TV kila siku ya Jumanne na Jumapili saa 12 kamili jioni. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Watazamaji wetu wa Rabi TV mahali popote mnapotutazama, na kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Itengenezeni Njia ya Bwana, Yanyosheni Mapito Yake, na mimi ambaye niko mbele yako ni mwalimu wa neno la Mungu Joseph Mlitas, kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Wiki iliyopita tumekuwa Jumapili, tumekuwa na vipindi siku ya Jumapili na siku ya Jumanne, kila siku kuanzia saa 12. Na Jumapili iliyopita tulianza somo zuri, somo ambalo litakubariki tena siku ya leo ikiwa ni mwendelezo, somo lenye kichwa kikuu kinachosema mjue sana Mungu na dalili ya siku za mwisho. Na neno kuu ambalo linatuongoza katika somo letu hili, neno kuu ni kutoka kitabu kile cha Ayubu ile sura ya 22 na ule mstari mmoja tu wa 21, na maandiko matakatifu yako wazi na tutakuwa tunasoma. Kwa hiyo mkaribishe jirani yako, mwambie karibu, kipindi kimekwisha kuanza. Mwalimu Joseph Mlitas yuko hewani sasa kwa ajili ya neno la Mungu. Na wale mnaopiga simu, tutapiga simu mwishoni ili kuweza kujibu maswali. Kwa sasa tega sikio lako uweze kusikiliza, na kama una jambo lolote tutazungumza baadaye mwishoni. Kwa hiyo nikusii sasa hivi usikilize somo, chukua karatasi na kalamu ili uweze kuandika haya ambayo tunajifunza, na uwe na maswali kulingana na somo. Neno letu linalotuongoza linatoka kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 21, nao linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Kama kuna jambo ambalo limetokea katika nyakati tunazoishi, nyakati mbaya, nyakati za hatari, ni watu kutamani sana mema kabla ya kumjua Mungu. Na kusii kupitia kipindi hiki, tamani kwanza kumjua Mungu aliye hai. Tamani kwanza kujua thamani ya Mungu aliyekuumba. Tamani kwanza kujua Mungu anataka utende kipi na kipi ili uweze kuvipata vyote. Ndio maana mahali pengine maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na tulikuwa na somo ambalo tulianza nalo na leo tunaendelea tena, ambapo maandiko matakatifu yanatuongoza na tutakuwa tunapita katika maandiko kadha wa kadha ili tu tuweze kujifunza na kuweza kujua katika mapana na marefu. Na tulianza na eneo linalohusu habari ya hukumu ya adhabu, hukumu ya adhabu kwa mzaliwa wa kwanza, hukumu ya adhabu kwa mzaliwa wa kwanza. Niwashukuru sana wale ambao mlipiga simu zenu na mliuliza maswali na baadhi tuliweza kuwajibu, lakini kutokana na kipindi chetu kinavyoendelea tutaangalia siku ambayo tutaweka tu kipindi cha maswali na majibu tu, lakini kwa sasa tuendelee kujifunza. Leo tutajifunza kipengele muhimu sana ambacho mwishoni tutakuwa pia tuna maombi na maombezi. Tutajifunza habari ya shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza na maajabu ya damu ya mzaliwa wa kwanza. Shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza na maajabu ya damu ya mzaliwa wa kwanza. Na hapa leo nitastiki kwenye eneo moja tu ambalo linahusu habari ya mzaliwa wa kwanza, kwa kuwa tulishaweka msingi kwa utukufu wa jina la Yesu. Wapendwa, nilipoanza tulisema mzaliwa wa kwanza kiroho, kwa mujibu wa somo tunaloendelea nalo, mzaliwa wa kwanza ni yeyote. Mzaliwa wa kwanza unaweza kumclassify katika maeneo makuu matatu. Ni mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kwamba yeye ni limbuko la nguvu za baba, ni wa kwanza kuzaliwa, au utamuita mzaliwa wa kwanza wa cheo. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza pia kiroho, anahesabika, sio lazima awe wa kwanza wala wa pili wala wa tatu wala wa nne kulingana na namba ya mliozaliwa, lakini yeyote aliyetangulia kuokoka katika familia, huyo pia anahesabika kuwa ni mzaliwa wa kwanza, tena anaitwa mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa hiyo kuna haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza, lakini pia kuna mzaliwa wa kwanza mwingine. Huyu kwenye familia sio lazima awe ameokoka. Anaweza akawa ameokoka sawa, au hajaokoka kabisa, lakini bado anahesabika ni mzaliwa wa kwanza kwa mujibu wa sheria za rohoni, ya kwamba huyu anakuwa ametengwa na Mungu kwa kusudi la kuanzisha jambo ambalo yumkini hata katika familia halijawahi tokea. Na kwa sababu hiyo mtu wa aina hii ni mtu ambaye asipojitambua haelewi aombeje, kwa sababu ni yeyote aliyetengwa na Mungu. Na ndio maana hapo unaweza ukaona mtu kama mtumishi wa Mungu, mtu kama Yeremia. Yeremia katika Yeremia 1 ule mstari wa kwanza na kuendelea, ule wa 4 wa 5 na kuendelea, anasema kwamba Yeremia anaanza kumshauri Mungu na kumwambia mimi ni mtoto mdogo. Mungu anamwambia usiseme ni mtoto mdogo, kabla sijakuumba tumboni kwa mama yako nalikujua. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Lile neno nalikutakasa maanake nilikutenga kwa kusudi maalum, kwa kusudi la kuanzisha jambo fulani. Kwa hiyo Mungu mtazamo wake ni tofauti na mtazamo wa wanadamu. Na ndio maana Biblia inasema mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, na mawazo yetu wala sio mawazo ya Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na hapa sasa leo tunapoendelea na kipindi chetu, tujifunze habari ya shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza na damu na maajabu yaliyo kwenye damu ya mzaliwa wa kwanza. Wapendwa, niliwaambia mapema na niseme tena ya kwamba katika ulimwengu wa roho usimuone mtu anapita kwenye mateso kadhani kila mmoja ni mtenda dhambi. Kuna watu wanapita kwenye challenges za namna mbalimbali, sio kwa sababu ni watenda dhambi, lakini kwa sababu ya nafasi walizopewa na Mungu. Wasipozitambua mapema, zimewaingiza kwenye challenge za namna mbalimbali, kwenye mapito ya namna mbalimbali, kwenye majaribu ya namna mbalimbali. Na nikakwambia kwamba mzaliwa wa kwanza, ile hukumu ya adhabu tunayosema hukumu ya adhabu, ni hukumu ambayo inaweza ikawa hajatenda dhambi yoyote, lakini kwa sababu tu ni mzaliwa wa kwanza anapewa kubeba vya wengine. Ngoja nianze kwenye hii damu ya mzaliwa wa kwanza, alafu baadaye utanielewa kwa mapana. Katika kitabu kile cha Marko, ile sura ya 14, kitabu cha Marko, Injili ya Marko ile sura ya 14, ule mstari mmoja tu wa 24. Sorry. Marko sura ya 14 ule mstari mmoja tu wa 24, hapa anasema huyu ni Yesu. Na kumbuka siku zote unapotaka kumwangalia mzaliwa wa kwanza, tunaanza kujifunzia kwa Yesu mwenyewe. Yesu anasema, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Hapa swala linakuja hivi, huyu anayezungumza ni mzaliwa wa kwanza. Tena sio tu mzaliwa wa kwanza wa wanadamu, wa viumbe vyote kwa mujibu wa maandiko. Na kama ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, anafika mahali anatambulisha damu yake kama mzaliwa wa kwanza. Anasema hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Maana yake ni nini? Katika ulimwengu wa roho, damu ya mzaliwa wa kwanza imebeba maajabu. Ni damu inayoweza kuiwakilisha familia nzima. Ni damu inayoweza kuwakilisha ofisi nzima. Ni damu inayoweza kuwakilisha taifa zima. Ndiyo maana Yesu anasema kwa uwazi, hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Wakati anasema haya, sisi hatukuwepo, lakini damu ile ile ndio tunaoitumia kushinda kwenye maeneo kadha wa kadha. Na ndio maana Biblia inasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sisi tumependwa na Yesu, na yeye aliimwaga damu yake ili hiyo damu igeuke iwe sababu ya sisi kuingizwa kwenye agano. Na hapa ndipo ambapo unatakiwa sana kutega sikio wewe mzaliwa wa kwanza. Iwe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo, iwe ni mzaliwa wa kwanza wa haki, ama mzaliwa wa kwanza uliyetengwa kuanzisha kusudi maalum la katika familia au mji au taifa au kampuni au whatever. Unatakiwa kutega sana sikio ili upate kuelewa. Kumbe kama ndivyo ilivyo, kumbuka hapa duniani shetani yupo. Huyu alikuwa yuko upande wa Mungu, lakini pia shetani naye ameingiza elimu za madanganyo katika familia kadha wa kadha, ili wafike mahali wazitumie pia damu za wazaliwa wa kwanza kwa lengo la kufanya makafara, kwa lengo la watu kupandishwa vyeo, kwa lengo la watu kupata uwezo wa kupata biashara, kwa lengo la watu kuwa maarufu. Ni damu ya mzaliwa wa kwanza ndiyo inayohitajika. Kwa nini damu ya mzaliwa wa kwanza ndio inayohitajika? Kama Yesu ni mzaliwa wa kwanza na damu yake ilimwagwa kwa ajili ya wengi, naomba upate jambo la kujifunza hapo na kutambua ya kwamba wewe uliye mzaliwa wa kwanza, kaa macho. Lazima ujue namna ya kujiombea kama mzaliwa wa kwanza ili uweze kuvuka. Kwa lugha nyingine, wewe ni wanted, unatafutwa. Ni dili kwa Kiswahili cha vijana wa mjini, ni dili, unatafutwa usiku na mchana. Mimi nimepita mikoa mingi na nimeenda nchi nyingi kwa neema ya Bwana nikimhubiri Kristo tu. Unajua kuna maandiko ambayo ningeweza kuyaita ni tata, ni kama tungo tata, lakini maandiko haya yamewasababisha watu wengine hata kudiriki kusema hakuna hukumu ya adhabu siku hizi bwana, watu wakiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu. Nitegee sikio upate kunisikia tena. Ngoja nilisome hili andiko ili liwasaidie na wengine. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8, kitabu cha Warumi au Waroma sura ile ya 8, ule mstari wa kwanza na wa pili nitasoma, alafu nitaruka nitasoma wa 14, nitaruka nitasoma wa 33 hadi 35. Naomba tu utamani kujifunza, maana tusipojifunza kupitia maandiko hautaelewa. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Natamani Mungu aachilie maarifa haya kupitia katika TV hii ya Rabi na kipindi kizuri ambacho kitakujenga na kukuinua cha Itengenezeni Njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8, nisome ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho ule ulio katika Kristo, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hapa ndo mahali pa kujifunza na kuelewa. Nataka unisikilize mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki kizuri cha Itengenezeni Njia ya Bwana. Watu wengi wanadhani ya kwamba kwa kuwa imeandikwa hivi, kwa hiyo kila kitu kinapatikana jumlati. Hebu kabla sijaendelea mbele, nikupe maelezo machache kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kupata kitu cha kujifunza. Katika ulimwengu wa roho kuna maandiko ambayo ukiyasoma unadhani yanakuhusu wewe moja kwa moja bila kuyatendea kazi. Lakini nataka uelewe ya kwamba wakati maandiko mengine yanaandikwa, yalikuwa yameandikwa ni mpaka uingie kwenye process. Kwa mfano, Biblia inasema Yesu alifanywa maskini ili tuwe matajiri. Nikuulize swali, je, ni watu wote tumekuwa matajiri? Lakini Biblia pia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa. Swali, je, wote tumepona? Hatuna wagonjwa? Lakini pia Biblia inasema ya kwamba Yesu alidharauliwa ili sisi tupate heshima. Swali langu kwako, je, wote tunayo heshima tunaostahili? Kuna watu wanaishi kwenye ndoa zao hawana heshima. Kuna watu wanafanya kazi hawaheshimiwi. Kuna watu ambao wangetamani utajiri. Sio lazima tu kuwa na vitu vikubwa, lakini angalau kujitosheleza katika maisha yako ya kila siku. Na Yesu alishakufa. Kwa hiyo haya mambo inatakiwa sana kuhitaji maongozi ya Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia, na hasa katika nyakati hizi mbaya na za hatari, kwa sababu imani potofu huwa zinaanza kwenye fundisho potofu. Hapa Yesu alipokuwa anasema sasa basi hakuna tena hukumu ya adhabu, manake lazima uishughulikie na ufikishe mahali ya kuitengenezea ukomo kwa njia ya kuomba, ndipo unapoweza kusema sasa basi Hakuna tena. Lakini kabla hujashughulikia, kama unaishi kawaida na kuhakikishia mzaliwa wa kwanza, ndio maana wazaliwa wa kwanza wengi wamesongwa na vitu vya ajabu na tamaa mbaya, wamesongwa na tamaa hata za ngono. Unakuta mtu kama mtoto wa Yakobo alisongwa na tamaa ya ngono mpaka akatembea na suria wa baba yake yule Bilha, yule kijana aliyekuwa anaitwa Ruben, katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 49 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini pia utakuta kuna kijana mwingine aliyesongwa na uroho wa chakula tu, anaitwa Esau. Akasema, yanifaa nini mimi uzaliwa wa kwanza? Basi nipe tu chakula afu wewe uwe mkubwa. Yani kwa lugha ya kiroho aliuza sehemu ya uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula. Lakini hapa leo nazungumza habari ya damu, maajabu yaliyo kwenye damu ya mzaliwa wa kwanza. Damu ya mzaliwa wa kwanza ni ya pekee, na ndio maana anaitwa limbuko la nguvu za baba. Yesu alipofanywa kuwa mzaliwa wa kwanza, damu yake ilimwagwa ili iwasaidie wengine kuweza kunasuliwa kwenye shida ambazo walitakiwa wajinasue kwa damu zao wenyewe, lakini huyu akawa mwakilishi. Sasa unisikilize, kuna wanaowakilisha kwa jambo zuri na kuna wanaowakilisha kwa jambo baya. Wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji waulize. Mimi ninayezungumza hapa nilienda kwa waganga wa kienyeji kabla sijaokoka. Kwa hiyo ninawajua waganga wa kienyeji, ninawajua wachawi. Nimewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji wakati ule mimi nilikuwa mwizi, mwizi kabisa, tena mwizi wa magari. Tulikuwa tunaiba magari makanisani na tunaenda na mganga wetu wa kienyeji tunaroga. Kwa hiyo ndugu, ninapozungumza haya usifikiri naongea tu. Mungu aliyeniokoa kutoka dhambi ana sababu na wewe pia ili akunasue. Na mimi kwenye familia yetu ni mzaliwa wa kwanza, lakini sio wa kwanza kuzaliwa. Ni mzaliwa wa kwanza kwa maana mimi ni mzaliwa wa kwanza, ndio wa kwanza kuokoka katika watoto 6 wa baba yangu na mama yangu. Lakini pia ni mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kwamba mimi ndio wa kwanza kufunga ndoa ya kanisani. Kuna familia zingine wazaliwa wa kwanza wamebanwa kwenye eneo la kufunga ndoa. Hakuna anayeolewa kwa harusi, hakuna hata mtu mmoja. Wote wanaishi tu kawaida, afu wanachukulia kawaida. Lakini Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nisikilize mzaliwa wa kwanza, ili ujue ya kwamba damu yako inawindwa. Damu yako inawindwa. Sisi tulipokuwa tunafanya wizi wakati huo, tulikuwa tunaenda na mganga, unaroga kanisani. Kwa hiyo wachawi wapo na wanaroga, lakini damu inayotakiwa unaambiwa kama ni ya mbuzi iwe ni mbuzi wa kwanza, kama ni ng'ombe, ng'ombe wa kwanza, kama ni mwanadamu, mwanadamu wa kwanza. Kwa hiyo kuna watu wengine wameshaandikishwa tayari ili wauawe kwa kurogwa. Kwa nini? Ili watu biashara zao ziendelee. Nisikilize, ili uweze kuvuka katika hatua ulio nayo unahitaji aina ya maombi katika somo hili ambalo tunaenda nalo ya kushughulikia adhabu. Utaniuliza swali, mbona hiyo aina ya maombi sijaelewa? Kama mtu akitenda dhambi huwa anatubu. Kwa taarifa yako, kila dhambi ina adhabu yake, kila uovu una adhabu yake, kila machukizo yana adhabu yake, kila makosa yana adhabu yake. Kwa hiyo watu wengi wamejifunza kutubu juu ya dhambi peke yake, lakini hawatubu kwa ajili ya adhabu. Kwa hiyo adhabu haiondolewi. Lakini wiki Jumapili kwa tuko kwenye kile kipindi kilichopita tulisema ya kwamba Kaini alipojikuta amemuua ndugu yake Habil, alijitambua kwa mujibu wa maandiko kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, alijitambua ya kwamba hayo yote yamempata sio kwa sababu yake, yalitokana na uharibifu ulioanza kwa baba yao anayeitwa Adam na Hawa. Kwa sababu Mungu alimwambia Adam na Hawa, matunda ya miti yote mnaweza mkala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku mtakapokula mtakufa hakika. Hiyo ilikuwa ni sura ya pili. Sura ya kwanza, sura ya tatu, unaona Adam na Hawa wamekula matunda. Sura ya 4 wamefukuzwa kwenye bustani, wameanza kulima na wana watoto. Unashangaa mbona hawafi? Ina maana Mungu ni mwongo? Lakini hapana, ile adhabu ilikuwa shifted, ilitolewa ikapelekwa kwa mzaliwa wa kwanza anayeitwa mzaliwa wa haki, anaitwa Habili. Habili hakuwa mzaliwa wa kwanza kwa kutoka, alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa haki, kwa maana ya kwamba aliyekuwa ametengwa kwa kusudi la Mungu, akauawa na ndugu yake na kifo kikaanzia pale. Kwa hiyo unaiona hatari iliyopo, na damu ile iliyomwagika ilimpigia kelele Mungu.
Mungu akampa taarifa Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Aha, kumbe damu ina sauti na inategemea ilimwagwaje. Damu iliyomwagwa na Yesu mwenyewe ilimwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Unataka kuondoa adhabu, lazima uitumie ndipo adhabu iondoke. Lakini kama hujawahi kuitumia, ndio maana tutatenga kipindi siku moja ambacho kitakuwa ni cha maombi pase, na tutashirikiana huko mahali uliko. Tutaomba kwa ajili ya kuiondoa na kuishughulikia adhabu ambayo imewekwa juu ya mzaliwa wa kwanza. Na naomba usipuuze. Haya ni mambo ya msingi na ya muhimu mno. Ulimwengu tunaoishi sasa sio ulimwengu wa kawaida, ni ulimwengu uliojaa kila namna ya uchafu, umejaa kila namna ya uharibifu, umejaa kila namna ya misukosuko. Wanadamu hawana furaha tena na Mungu, wakidhani kwamba Mungu anawachukia, lakini kumbe kuna hukumu ya adhabu. Inawezekana wote ndani ya nyumba mkawa ni wazaliwa wa kwanza. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba umetengwa kwa kusudi la Mungu, kwa maana ya kwamba mliokoka siku moja, kwa maana ya kwamba ni mapacha, labda mko wawili, labda mko watatu, mkawa ni twins. Kwa hiyo whatever, lakini ujue namna ya kuishughulikia hukumu ya adhabu kupitia damu iliyomwagwa. Ndio maana nilipokusomea sasa ule mstari wa kwenye Warumi sura ya 8, nikasoma ule mstari wa kwanza na wa pili, niruke, ngoja sasa nisome mstari wa 14 ili uone maandiko yanachosema. Unisikilize vizuri mwana wa Mungu. Tutakuwa na kipindi huku mbele cha maswali na majibu. Naomba kwa sasa vumilia, kipindi chetu kitamalizika around saa 1 hivi, ni cha lisali zima. Kwa hiyo vumilia, sikiliza neno kwanza. Katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaziona hizi hatua? Mara nyingi watu wengi wamejizoeza kumwangalia Mungu kwenye kundi la kwanza tu la wana wa Mungu. Kundi la kwanza la wana wa Mungu likoje? Biblia inasema katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake Yesu. Kwa maana hiyo, kumbe wote waliompokea ni wana wa Mungu, lakini bado inapofika wakati wa Mungu kuanza kutenda mema, anawaclassify hawa wana. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Maana yake kuna watu wengi wameokoka, lakini hawataki kuongozwa na Roho wa Mungu. Wanataka kuongozwa na madhehebu yao, wanataka kuongozwa na dini zao, wanataka kuongozwa na doctrine za familia zao, wanataka kuongozwa na fedha zao. Maana imefika mahali hata wale wenye fedha wanataka wa control hata Mungu kama wangemweza, lakini kwa uzuri ni kwamba Mungu hawezi kontroliwa na chochote, kwa sababu vyote vinatoka kwake. Fedha na dhahabu pia ni mali ya Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo, kama kuna eneo limetesa kanisa au limetesa mzaliwa wa kwanza, ni kukosa kuongozwa na Mungu. Mtu mwingine anaweza aulize swali aseme, mbona nimeokoka na ni mpole, sifanyi jambo lolote baya, natoa sadaka, nafunga, natoa fungu la kumi, nasaidia wajane, nasaidia mayatima, ninafanya vyote ambavyo vinatakiwa, nimemisi wapi? Sikiliza, kusaidia bila kuongozwa na Roho Mtakatifu bado kwa mujibu wa maandiko hauhesabiwi kwamba ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wanaoongozwa. Yesu akiwa mzaliwa wa kwanza hakwenda msalabani kwa kutaka, aliongozwa. Kabla ya kwenda msalabani alifunga siku 40 usiku na mchana, hajala kitu chochote, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu jiulize swali, umeoa mke, umeongozwa na Roho Mtakatifu? Umenunua shamba, umeongozwa na Roho Mtakatifu? Umenunua gari, umeongozwa na Roho Mtakatifu? Au ni tamaa kwamba kwa sababu tu nina fedha wacha nifanye hiki? Okay, ni kiongozi mahali ulipo. Je, unaongozwa na Roho Mtakatifu? Unatamani kila siku kuongozwa na Roho Mtakatifu? Unamshirikisha Mungu kwamba nataka kwenda kazini, naomba uniongoze, niongee nini na watu hawa, ni washauri kipi watu hawa, niongozeje kijiji changu, niongozeje taifa langu, niongozeje watu wangu, niongozeje kanisa langu. Haya ni mambo ya muhimu, kwa sababu imefika mahali kiburi cha uzima ndipo kinapoanzia, kwa sababu wazaliwa wa kwanza wengi wameshindiliwa na kukandamizwa na kiburi cha kutamani kujiongoza wenyewe. Ndio maana hata Kaini kama angekubali maongozi ya Mungu asingemuua ndugu yake, na ndio maana Mungu alisema naye before, akamwambia, sikiliza Kaini, Dhambi iko inakuotea, lakini yapasa uishinde. Maana yake alikuwa anataka kumuongoza. Na maandiko yanasema vyema katika Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Maana yake Mungu yuko mbinguni, angali jicho lake linakimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe nguvu kwao walio tayari kumwelekea moyo. Kwa hiyo hebu tamani, usifanye kitu kwa mazoea. Usiabudu kwa mazoea, usiende kazini kwa mazoea, usitafute mchumba kwa mazoea. Watu wengi wana vilio, watu wengi wana uchungu ndani mwao. Hii sasa kama ndo Mungu, mimi naona kama vile watu wengine mpaka wamediriki kusema by the way there is no God, wakati Mungu yupo. Kwa nini hawataki kuongozwa na Mungu? Nisikilize mwana wa Mungu, wana wa Israeli wakitoka utumwani Misri, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba waliongozwa na Mungu usiku na mchana. Kwa hiyo hukumu ya adhabu inakuja kwa sababu watu wengi, wazaliwa wengi wa kwanza hawataki na wala hawajui swala la maongozi ya Mungu. Lakini wana wa Israeli usiku waliongozwa kwa nguzo ya moto na mchana wakaongozwa kwa nguzo ya wingu, na kila kimoja kilikuwa kina sababu. Huo moto ni Roho Mtakatifu na hilo wingu ni Roho Mtakatifu yule yule, kwamba wingu liliwasaidia mchana wakajikinga na jua, lakini moto uliwasaidia usiku ikawaangazia mbele wanakokwenda, lakini ikawatia joto kwa ajili ya baridi. Roho Mtakatifu yuko duniani hata sasa. Lakini unampataje Roho Mtakatifu kama hutaki kuokoka? Wazaliwa wa kwanza wengi hawataki kuokoka, na ukimwambia habari ya kuokoka anasema mbona watu wengine wanafanikiwa? Hatuanzi na mafanikio, tunaanza na kumjua kwanza Mungu. Mafanikio ya wengine yamepoteza watu wengi kwa sababu Mungu hahesabu mafanikio. Mungu anahesabu kwanza wanaotafuta ufalme wake na haki yake, na mengine utazidishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wapenda wasikilizaji wangu na watazamaji, kwa sababu hiyo tunapotazama haya mafundisho, naomba upate kitu cha kukuongoza na kukusaidia. Hatua kubwa ambazo lazima zikufikishe katika kufanikiwa au kustawi, tamani maongozi ya Roho Mtakatifu. Moja ya maongozi ya Roho Mtakatifu ni haya kupitia kwenye neno, ya kwamba hatua ya kwanza ni kuokoka, lakini hatua ya pili ni kuongozwa na yeye. Ukiokoka ukaweka ukuta kwamba sisi huku kwetu hatufanyagi hiki na kile, ndugu yangu, Biblia inakuonyesha wazi kwamba bado ungali katika hukumu ya adhabu. Nataka kuongeza mstari, lakini nimalizie ile mistari katika Warumi sura ya 8 mstari wa 33 hadi 35. Niisome yote kabisa, alafu baadaye tuendelee na tafakari ya neno la Mungu. Naamini utajengwa na utavushwa kwa utukufu wa Bwana. Kumbuka, wakati unapoendelea na vipindi hivi, kuna namba za simu zinazopita hapo kwa ajili ya kuendelea kutoa sapoti katika vipindi kama hivi kwa sadaka yako ambayo unaweza ukaiita mchango, lakini iite sadaka ili isiwe imepita bure. Unaweza ukaituma kwa namba zilizo katika runinga yako. Ile Warumi sura ya 8 ule mstari wa 33 hadi wa 35 anasema, ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Angalia swali hili, ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Nakupa majibu mapema kabla sijaendelea mbele. Kama hauna maongozi ya Roho Mtakatifu utabanwa kwenye mashtaka, kwa sababu shetani ni mshtaki wetu, anaangalia unapokosea, anasema wanaoongozwa na wana wa Mungu na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, na wewe umekataa kuongozwa na Roho wa Mungu. Na kama umekubali, basi leo iwe ni hatua yako ya kwanza ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini hatua ya pili itakuwa ni ile ya kukubali maongozi. Tutakuombea leo leo. Anaendelea anasema, Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakaye wahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, sikiliza vizuri, ni dhiki, ni shida, ni adha, ni njaa, ni uchi, ni hatari au upanga? Watu wengi hata kama waliokoka miaka mingi, wanapofika kipindi cha dhiki wanasahau ya kwamba Biblia inasema furahini katika dhiki pia. Hakuna Hata mtu mmoja duniani ambaye yuko salama eti kwamba yuko hatapita kwenye mapito. Kuna mambo mawili makubwa, kuna mapito na kuna majaribu. Kuna mapito, maana yake wakati wa mapito lazima utafute maongozi ya Roho Mtakatifu ili upite na huyo Mungu. Wakati wa majaribu huwa hatukemei majaribu kwa majaribu shindwa na ulegee, halitalegea. Majaribu huwa tunaomba Mungu akufungulie mlango wa kutokea. Sasa inategemea ni jaribu gani unalopitia, lakini nani atakayetutenga? Tamani maongozi ya Roho Mtakatifu. Dhiki imekuwa sababu ya watu kukimbilia chochote wanachokiona mbele bila kujali ya kwamba ni dhambi au sio dhambi. Kwa mfano, kuna watu nyakati zimekuja ambazo ni mbaya. Hizi ni dalili ya siku za mwisho. Watu wamejiingiza kwenye sodomism, wamejiingiza kwenye mambo ya usagaji, wamejiingiza kwenye mambo ya ushoga, wamejiingiza kwenye machukizo ambayo ni chukizo kabisa mbele za Mungu. Ukimuuliza anakuambia naishi kwa raha, nakaa hoteli kubwa, natembelea gari nzuri, lakini at the end of the day maangamizo ni makubwa kuliko furaha ya muda mfupi ambayo mtu anaipata. Kwa hiyo yote haya yanatokana nini? Kukosa maongozi ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema, ninazungumza habari ya adhabu, damu, maajabu yaliyo katika damu ya mzaliwa wa kwanza. Labda nikuongezee mstari mmoja ambao katika kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28. Kitabu cha Ayubu sura ya 28. Nikuongeze huu mstari ili ukujenge. Mpendwa, kipindi hiki sio kipindi cha porojo, hiki ni kipindi cha neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo, wale tu ambao Mungu amewakusudia kujifunza, tega sikio na ujifunze. Hatuna porojo, tuna neno la Mungu litapita hapo kwako kama nyundo, na lazima likugonge mahali sahihi. Litapita hapo kama moto, lazima likuchome mahali sahihi. Lakini litapita kama upanga, lazima lifike mahali likushepu, ili ufike mahali utambue ya kwamba tunaye Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Hata kama unapita kwenye magumu, lakini usikubali kumwacha Mungu kwa ajili ya vitu vya muda mfupi. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, unisikilize. Damu ina tabia, na moja ya tabia ya damu huwa ni kusema. Biblia inaandika, inasema huwa inanena. Kama damu huwa inasema, ndio maana unaona sasa damu ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu yeye ni limbuko, ni nguvu za baba, ni mzaliwa wa kwanza, ni cheo, ni mzaliwa wa kwanza wa cheo ama wa haki ama aliyetengwa kwa kusudi maalum. Hawa adui shetani naye akaona okay, tuwafuatilie hawa wazaliwa wa kwanza kwa sababu kuna sauti kwenye damu zao. Na ndiyo maana utaona wamama waliotengwa au wanawake waliotengwa na Mungu ili wazae wafanyabiashara wakubwa au wazae watu maarufu au wazae viongozi wa kiroho au wazae waamuzi au wazae waongozi wa kitaifa. Maana hata kiongozi wa kitaifa naye yuko kwenye grupu la waliotengwa kwa kusudi la Mungu, kwa sababu Biblia inasema mamlaka zote zinatoka kwake. Hasa unisikilize, adui anatumia tena damu hizo hizo. Ndio maana unaona watu wanafanya matambiko, makafara, na asilimia kubwa, angalia sana hizo nyakati za chaguzi fulani. Na bahati mbaya sana mpaka chaguzi za makanisani, watu siku hizi wanataka vyeo, waende kwa mganga na mimi nichaguliwe niwe mtu fulani. Kwa nini wanataka hayo? Na matokeo yake anatakiwa atoe damu, na damu inayotakiwa sio ya mwingine, ni ya watu hawa wanaoitwa wazaliwa wa kwanza, awe ni wa haki, awe ni wa cheo, au ametengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Na damu hizi zinapewa sadaka kwa mashetani zikitolewa kwenye miungu. Naomba nisome kwenye kitabu cha Walawi, nisome kwanza nisome hii Ayubu sura ya 28. Ayubu sura ya 28 ule mstari wa 22 hadi wa 24. Ayubu anasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hawa watu wamesikiaje?
Wamesikia kutoka kwenye damu, maana damu huwa inasema, na kwa sababu damu ina tabia ya kusema, mpendwa mtazamaji, naomba uanze kujiangalia. Kuna watu kadhaa mahali ambako nimepita, nimekutana nao live. Kuna watu kadha wa kadha ambao wanakutana na maajabu ndotoni. Wengine anaota ndoto amenyolewa, na akiamka asubuhi kanyolewa kweli. Mwingine anaota ndoto amechanjwa chale, akiamka asubuhi chale zipo kweli. Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushuhuda akaniambia yeye aliota ndoto amekutana na bibi yake aliyekufa siku nyingi ndotoni, akamkabidhi kitu mkono wa kuume na kitu mkono wa kushoto, na akamfunganisha kitu mkono wa kushoto na mkono wa kuume. Alipoamka asubuhi akakuta mkono wa kuume ana hirizi na mkono wa kushoto ana hirizi, na amefungwa ushanga mweupe hapa na mkono mwingine amefungwa ushanga mweupe. Baada ya kuviona kwa dakika chache vikapotea. Baada ya muda kidogo akaja akawa mganga wa kienyeji. Lakini kumbe uganga wake ulitokea wapi? Alikuwa anawindwa, wanasikia kutoka kwenye damu. Sasa mtumishi, una maana gani? Uliwahi kufuatilia kwa nini vitovu vingi vinatolewa kama sadaka kwa mababu? Uliwahi kufuatilia nywele za kwanza kwa nini huwa zinachukuliwa zinapelekwa kwa mababu? Uliwahi kufuatilia kucha za kwanza huwa zinapelekwa kwa mababu ziwe za nini? Maana yake vilikuwa vinatolewa kama agano, kama agano liwakilishe jambo fulani. Utasema mtumishi, kwani kwenye Biblia imeandikwa? Ndio, kwenye Warumi sura ya 12 Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Bwana. Sasa kutoa kwa Mungu ni tofauti na kutoa kwa shetani. Kutoa kwa Mungu ni kutoa kwa kuomba. Kutoa kwa shetani ni kuupeleka mwili ukachanjwa chale. Kutoa kwa shetani ni kupelekwa ukanyolewa nywele kama alivyonyolewa Samson. Kutoa kwa shetani ni kutoa vitovu vikapelekwa kwenye zizi la ng'ombe, kwenye mti mkuu, kwenye njia kuu, kwenye makaburi ya mababu waliokuwa maarufu na vitu vya namna hiyo. Nini maana ya haya yote? Tunajifunza habari ya maajabu yaliyo katika damu ya mzaliwa wa kwanza, lakini vitu vingine hivi vyote vinatendeka kwa sababu hiyo. Sasa swali linakuja, kama damu ya mzaliwa wa kwanza Yesu ilimwagwa kwa ajili ya wengi, hizi damu zingine za kwa waganga zinamwagwa kwa ajili gani? Hizo pia zinamwagwa kwa ajili ya wengi, lakini kwa mabaya. Na wanaopewa wanapewa mashetani, wanahuishwa mashetani, wakiwemo majini, wakiwemo miungu, ikiwemo mizimu, yakiwemo mapepo, yakiwemo majoka. Na maandiko yako wazi, labda nikusomee ili andiko moja kwenye kitabu hiki cha Walawi, alafu baada ya pale nitaanza kuruhusu maswali kwa wale ambao watakuwa na maswali ili tuweze kujibu maswali. Maajabu yaliyo katika damu ya mzaliwa wa kwanza, lakini kuna shina la uchungu ambalo linawakokota hawa wazaliwa wa kwanza. Katika kitabu cha Walawi ile sura ya 17, Walawi, mambo ya Walawi sura ile ya 17. Nisome mistari michache, nitaishia ule wa 11, labda nianzie huu hapa wa 10 na okay, wacha nianzie wa 9. Anasema, wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania ili aisongeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Angalia, ni mtu mmoja kafanya, lakini wanakatiliwa watu wote. Mstari wa 11, naomba unitegee sikio, anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni kwa hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi zenu. Sasa hii inazungumza habari ya damu ya kumpatanisha mtu, ambayo mojawapo ni damu ile ya Yesu Kristo. Lakini kumbuka kuna vice versa is true, kwamba shetani naye anatumia damu kudiscourage familia. Unakuta kiongozi wa familia ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza, awe wa cheo, awe wa haki, au aliyetengwa kwa kusudi la Mungu, anachanganywa akili katika ulimwengu wa roho, anajikuta anatenda yasiyompasa.
Kwa nini? Ile damu walikabidhiwa majini wakainywa, na kwa sababu hiyo baada ya kuinywa majini, majini wale wamesimamia uharibifu kwenye hiyo familia. Katika kitabu hiki cha Walawi sura ile ya 17, ngoja nikuongezee mstari mmoja tu hapa, alafu baadaye tuendelee kidogo kabla sijaanza kupokea hizo simu zenu. Jiweke tayari kabla sijaanza kupokea hizo simu zenu. Katika mstari wa 12. No. Wacha ngoja nikusomee huu hapa. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Ili nisikunyime nafasi ya kutosha, kwa sababu mwishoni nataka nipate nafasi pia ya kuachilia maombi kwa yeyote ambaye atahitaji nguvu ya damu ya Yesu, maana Mungu huwa analituma neno lake, anawaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Ukiliamini neno la Kristo, distance is not a barrier. Mungu atafanya hapo ulipo. Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 22 mmoja tu ni usome huu 22 22 22 hapa. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 22 anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo damu ya mzaliwa wa kwanza Yesu ilimwagwa ili kutusafisha sisi wengine, ili tusiwe na hukumu ya adhabu. Lakini kama umekataa maongozi ya Roho Mtakatifu, utabaki na adhabu yako hata kama andiko linaonyesha hivyo. Kwa sababu hiyo sasa ni muhimu sana kila unalojifunza liingize kwenye matendo kama mzaliwa wa kwanza, ili uweze kupokea ustawi na baraka na neema ambayo iko juu yako kama mzaliwa wa kwanza. Niwakaribishe wapenzi wangu wale ambao sasa mko tayari kwa ajili ya simu, na mimi nitawapokea ili tuweze kuendelea. Vinginevyo tutapata muda wa nafasi nyingine kubwa ya kuweza kuendelea na maombi. Kati na ngoja hiyo simu yako, basi naomba nisome tena kitabu hiki. Okay, kuna mtu yuko hewani hapa. Kuna mtu yuko hewani hapa anayeishia na namba 22. Karibu. Karibu, uko hewani. Karibu, uko hewani unayeishia namba 22.
Asante.
Karibu sana. Ni nani na unapatikana kutoka wapi na swali lako ni gani?
Napenda kuuliza.
Ni nani mwenzetu?
Naitwa Ibrahim Bakari kutoka Dar es Salaam Mazizini.
Karibu sana Ibrahim Bakari.
Nilikuwa napenda kuuliza, je, kama kitovu changu sasa kishatolewa, natakiwa kufanya nini ili mradi niweze kujiondoa na hizo adhabu za mzaliwa wa kwanza?
Ndio. Ndio maana nimekusomea kile kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 24 ya kwamba damu ya Yesu akiwa ni mzaliwa wa kwanza ilimwagwa kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unapoitumia damu ya Yesu kimaombi, nitakuwa nina maombi hapa, lakini kumbuka hatua zilizopo. Hatua ya kwanza, okoka. Mkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka unajitengenezea privilege. Ndio.
Sawa, nimekuelewa.
Tutakuwa tuna maombi hapa mwishoni. Karibu sana wale wote ambao mtakuwa tayari, tutakuwa na dakika kadhaa ambazo tutafanya maombi kwa ajili ya wote.
Sawa, asante sana.
Karibu sana Ibrahimu, na Mungu ni mwaminifu atakuvusha. Mwenye namba 63 mwisho, karibu tafadhali.
Halo.
Alo, karibu, uko hewani. Mwenye namba 63 mwisho.
Mtumishi, samahani, naomba niongee na Amin.
Karibu.
Ninaitwa Angela Haule,
Kutoka wapi?
mimi naishi Majohe.
Kutoka wapi?
Majohe.
Majohe, karibu kutoka Majohe.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza, na katika mafundisho uliyofundisha leo najikuta kwamba nina ups and down nyingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nina ups and down nyingi sana.
Karibu.
Nikiwa kama mzaliwa wa kwanza, na mimi ndio niliyokuwa wa kwanza ndani ya nyumba ya baba yangu kwanza kubatizwa.
Ndiyo. Sawa.
Hivyo nikiwa kama mtoto wa kwanza kubatizwa.
Sawa.
Pili, mimi tena nikaishi miaka mingine nikawa wa kwanza mle ndani baada ya kuokoka.
Sawa.
Aha, na mpaka leo ndani ya nyumba ya baba yangu, tumbo la baba yangu tuliozaliwa baba na mama, ni mimi peke yangu ndio nimeokoka.
Ndiyo. Sawa. Uliza swali, uliza swali sasa. Nenda moja kwa moja kwenye swali.
Swali langu linakuja, ninawezaje kutokana na hizi ups and downs za
Ndiyo. Ehe.
ninawezaje kutokana na hii hali? Kutokana katika ndoa ni mapito.
Sawa.
Nikiwa katika familia kule ninatengwa mpaka na baba zangu, ndugu za baba zangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimekuwa na up and down, hata mambo ya kazi, sijui kipato, yani ninakuwa na up and down nyingi.
Sawa,
Hata nikiwa kiongozi bado ninashushwa chini.
nimekuelewa. Katika masomo ambayo nimefundisha nimesema hivi, moja ya jambo, kuna hatua. Hatua ya kwanza ni kuokoka. Hatua ya pili ni kukubali maongozi ya Roho Mtakatifu. Maongozi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni haya ya kwamba unatakiwa kuitumia damu ya Yesu mara kwa mara kujisafisha wewe ili uweze kung'aa. Lakini kupitia kipindi hiki kuna namba za simu zinazopita kwenye runinga yako hapo. Tumeshauriana na baadhi ya wasikilizaji kipindi kilichopita kwamba tuwe na link ambayo kila mtu ataingia kwenye grupu ambalo tutakuwa tunatenga siku maalum za maombi nje ya TV, lakini kupitia television hii hii ya Rabi tutatenga siku maalum, kwa sababu mafundisho haya yataendelea mfululizo mrefu zaidi ya miezi mitatu tutajifunza. Kwa hiyo tutapata kitu cha kujifunza. Tutapata muda wa kuwa tunaomba kila baada ya kufika mahali, itakuwa ni kipindi cha maombi pase. Kwa hiyo tutaomba kwa kina, wewe ukiwa nyumbani kwako kwenye televisheni yako, na Mungu wa mbinguni atakuvusha. Ndio maana Biblia inasema sasa basi hakuna tena hukumu ya adhabu kwao waliokuwa katika Kristo Yesu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki. Mwishoni tutakuwa tuna maombi. Endelea kutazama televisheni hii ya Rabi na kipindi kizuri cha Itengenezeni Njia ya Bwana.
Asante mtumishi.
Amen. Mwenye namba 56 karibu. Mwenye namba okay, naona amekatikia njiani. Nilikuwa ninataka kusoma mstari mwingine. Okay. Mwenye namba 56 mwisho, tafadhali karibu, uko hewani. Tafadhali, tunaona tunakupokea alafu simu yako inakatika. Kaa vizuri mahali penye network nzuri ili na wengine wasije wakakwama. Basi mwenye namba inayoishia na 16 uko hewani, karibu.
Halo.
Ndio, karibu.
Halo.
Karibu, karibu, tunakusikia.
Unaongea na Yoshua Majinji ikiwa Nyambui.
Kutoka wapi?
Nyambui.
Nyambui.
Na swali langu na maswali mawili.
Kutokea wapi tafadhali?
Nyambui Majita.
Ah, Majita Musoma.
Nilikuwa nataka kujua adhabu ambazo walikuwa wanazipata wazaliwa wa kwanza.
Ulitaka kuzijua adhabu ambazo walikuwa wanazipata au wanaozipata mpaka sasa?
Ambao walikuwa wanazipata wazaliwa wa kwanza.
Waliopita, sio waliopo sasa.
Waliopita.
Unataka waliopita.
Ndio.
Ni nini pale unataka kujifunza kwa waliopita?
Swali la pili.
Nijibu kwanza. Unataka kujifunza nini kwa waliopita?
Ndio.
Unataka kujifunza kipi kwa waliopita?
Ndio.
Oh, naona mawasiliano sio mazuri. Basi nitakujibu moja kwa moja. Tuendelee na mwenye namba 70. Kuna swali jingine umesema unalo?
Ndio.
Haya, uliza.
Nasema hivi, ni adhabu gani ambazo zinaweza kuwapata?
Haya, nisikilize. Iko hivi. Nilikutolea mifano adhabu aliyokutana nayo Kaini. Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Mapigo ya baba yake yalimkuta yeye. Kuna adhabu aliyokutana nayo mtoto wa Suleimani. Baada ya kukaa kwenye kiti cha utawala alinyang'anywa kwa makosa ya Suleimani. Lakini pia kuna mtu anaitwa Ahabu.
Na kwa sababu hiyo hata sisi ambao tuko leo, kuna watu wengine, mtu kama mzaliwa wa kwanza alikuwa anaitwa Esau. Esau alikosa haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu alikuwa mroho wa chakula, na kuna watu wengi wamekutwa na hiyo shida. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Ruben. Ruben alijikuta ni mzinzi wa kupindukia mpaka akajikuta anazini na suria wa baba yake aliyekuwa anaitwa Bilha, na matokeo yake akapata mapigo ya maneno kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo yako mambo mengi mabaya na magumu. Hata nyakati tulizo nazo leo, watu wengi unakuta anaweza akasoma sana na asifanye kazi, anaweza akafanya biashara na asiweze kustawi, anaweza akakopa na asiweze kulipa, lakini sio kwamba hapendi, ni kwa sababu ya adhabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuiondoa hukumu ya adhabu kwa njia ya toba ya kuondoa adhabu. Asante mpendwa msikilizaji kutoka Majita. Karibu mwenye namba 79 mwisho. Karibu, uko hewani. Ndiyo. Nitabakisha dakika chache hapa kwa ajili ya maombi. Karibu mwenye namba 16 mwisho tafadhali. Okay, naona mawasiliano yake sio hayako sawa. Nilitaka kusoma mstari mmoja huu, naomba niusome kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili ili itatusaidia. Ninapozungumza habari ya damu, ninapozungumza maajabu ya damu ya mzaliwa wa kwanza, hapa utakuta kuna vita iliyokuwa imetokea na mfalme kwa kujua thamani ya damu ya mzaliwa wa kwanza alimtoa mwanaye kafara. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo, sio kila kichaa aliyeko barabarani ni kichaa kwa sababu ya ukichaa. Kuna waliotolewa kafara, lakini kuna watu ambao wamekuwa mazezeta na wamesoma, hatamani kufanya kazi yoyote, hatamani kufanya kitu chochote cha maana, lakini yote ni nini? Ni adhabu. Kwa nini adhabu iende kule? Ni sheria ya rohoni, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hatuna haja ya kung'ang'ana na jambo jingine zaidi ya hilo. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba anapotuongoza kuomba juu ya eneo kama hili litatuvusha. Nimekuambia hata mimi ni mzaliwa wa kwanza, sio mtoto wa kwanza kuzaliwa, ni mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kwamba ni wa kwanza kuokoka kwenye familia ya watoto 6. Ni wa kwanza kufunga ndoa kwenye familia ya watoto 6, na mimi nimekuwa sababu ya wenzangu kufunga ndoa na yajua magumu niliyoyapita, pamoja na kwamba namtumikia Mungu. Kwa hiyo usije ukaweka tiketi ya kusema kwa sababu nimeokoka mimi sasa hapa yote basi. Hapana, lazima kwanza uchukue hatua na ndipo uweze kuvuka. Mwenye namba inayoishia na 89, nafikiri sasa mawasiliano atakuwa amekaa sawa. Karibu. Oh, huyu anashikilia laini tu. Haya, wacha nisome ule mstari kwenye Wafalme wa nisome na baadaye nitaingia kwenye maombi ili nikuombee mahali ulipo, na wale mlio tayari kuokoka jiweke tayari kwenye TV yako. Tutaokoka ukiwa pale pale. Distance is not a barrier, kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba Mungu huwa analituma neno lake, anawaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Na kumbuke vipindi hivi vitakuwepo kila siku ya Jumanne kuanzia saa 12 hadi saa 1 na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 hadi saa 1. Ni kipindi kizuri cha lisali zima, ni kinachoitwa Itengenezeni Njia ya Bwana, Yanyosheni Mapito Yake. Nisome sasa kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 3. Nisome huu mstari, ni wa muhimu sana. Sura ya 3. Hii ilikuwa ni vita, na Biblia inaeleza jinsi ambavyo damu ya mzaliwa wa kwanza ilitumika kushinda vita. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 hadi wa 27 anasema, naye mfalme wa Moabu alipoona kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata mfalme wa Edom, wala hawakudiriki, maanake hawakushinda. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwao, wakarudi kwenda kwenye nchi yao. Sasa kipengele hiki, wazaliwa wengi wa kwanza wametolewa kafara, maana damu zao zinafaa kwa kafara. Wengi wametolewa, wamekuwa mazezeta. Ukiingia kwenye maduka mengine unakuta mtu amewekwa pale dukani, utafikiria anacheza cheza, kumbe amefanywa kuwa kafara ya hilo duka. Wengine wanapata fedha.
Kama Yesu alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri, ndivyo wanavyofanya upande wa shetani, kwa sababu shetani ni bingwa wa photocopy, wala yeye hana original. Mwenye original ni Mungu peke yake. Nataka nitumie dakika zilizosalia kwa ajili ya maombi, na wewe mahali popote ulipo mtazamaji wangu, niendelee kukusii kuendelea kutumia hizo namba kwa ajili ya kusapoti kipindi ili tuendelee kupeleka injili duniani kote. Na niwashukuru sana kwa wale ambao kipindi kilichopita waliweza kutuma sadaka zao, zimetusaidia kuwa na kipindi hiki. Ili ni jambo ambalo liko wazi. Wataendaje wasipopelekwa? Hata kwenye TV hii tunahitaji kwenda ili tuweze kupelekwa. Tumia hizo namba, sema neno kwa ajili ya wazaliwa wako wa kwanza, na bado tutaendelea kuleta mafundisho mazuri ya neno la Mungu katika kipindi kijacho. Katika kipindi hiki sasa ni kusii mahali popote ulipo, sogea karibu na TV yako. Unaweza ukachukua tendo la imani ukagusa television yako, ukaigusa tu kwa pembeni, usiizibe kabisa. Wewe iguse tu kwa pembeni kwa imani. Na maombi nao kwenda kuyaomba ni maombi sasa ya wale walio tayari kuokoka ili umpe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hatua nyingine tutakayoiomba ni ya kushughulikia kwa nguvu ya damu ya Yesu kukuondoa katika hukumu iwayo yote ya adhabu, iwe ni ya magonjwa, ya uharibifu wa mimba, iwe ni ya mateso. Kwa utukufu wa jina la Yesu na nguvu za Mungu zitashuka hapo kukutetea na kukutendea mema katika jina la Yesu. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye yuko tayari kuokoka. Naomba neema yako ikawe juu yake, na ukiri atakaokiri jioni ya leo uwe sababu ya kumwingiza katika kundi la watoto wa Mungu, maana imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake Yesu. Naomba ufuatishe maombi haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunisikizisha neno lako, na sasa niko mbele zako, ninaufungua moyo wangu, karibu ndani yangu, uwe Bwana, uwe Mwokozi, uwe mtawala na kiongozi binafsi wa maisha yangu, na yakataa maisha ya dhambi, na kuanzia sasa kutoka ndani ya moyo wangu nimedhamiria na nimeamini ya kwamba Yesu ni Bwana, na karibu ndani yangu sasa unifanye kiumbe kipya, ya kale yapite, yaje yaliyo mapya. Amen. Kwa maombi hayo tayari wewe umeokoka, ni mwana wa Mungu. Endelea kuukulia wokovu kwa kujifunza neno la Mungu ili upate maongozi ya Roho Mtakatifu, maana wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Na sasa niombe kwa ajili ya wale wote ambao ni wazaliwa wa kwanza na una mahitaji mbalimbali mahali popote ulipo. Unaweza pia na wewe ukaweka mkono wako kichwani kama ishara, lakini kama uko kwenye gari na utatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, basi usipaki gari yako pembeni ili usije ukafumba macho ukasababisha ajali. Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako nikitambua ya kwamba Yesu Kristo hakuwahi kutenda dhambi hata siku moja, lakini ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote na alipata hukumu ya adhabu. Hakuna mtu anayeweza kukwepa kwa sababu ni sheria za rohoni. Na ndivyo basi, kwa kuimwaga damu yake alituwakilisha sisi tulio wengi, ili Mungu wa mbinguni tuweze kukombolewa, tuweze kujinasua katika hukumu ya adhabu ambayo ilielekezwa, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya mateso, iwe ni ya udhaifu, iwe ni ya kutengwa, iwe ni ya kunyang'anywa, iwe ni ya kudhulumiwa. Leo nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaunyosha mkono wangu juu ya mgonjwa kama ulivyosema, kila utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ninaamuru kuanzia sasa nguvu za Mungu zipenye na kuondoa hiyo hukumu ya adhabu, maana imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Na zigeuza nyakati mbaya kuwa njema, na geuza kilio kuwa furaha, ninageuza hayo huo uchungu wa moyo ili iwe furaha. Na katika neema ya Mungu mkono wako Bwana uwe juu yake mtu huyu, ili umtetee na kumtendea mwema, ukamuinue tena, maana imeandikwa, na kumuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini ya kwamba imekwisha kuwa. Amen. Asante sana mtazamaji wa Rabi, na naona kuna namba moja hii hapa sasa, nipokee tu hiyo wa mwisho kabisa, alafu tutakuwa tunamalizia. Karibu huko hewani mwenye namba 80 mwisho. Karibu mwenye namba 80 mwisho, karibu tafadhali. Karibu. Weka receiver yako karibu na mdomo tafadhali, ili tuweze kupata vizuri. Dakika zetu ni za mwisho mwisho hizi. Weka receiver kwenye mdomo.
Msaada wa maombezi ya watoto wangu.
Tulikuwa tunaomba hapa sasa hivi, nafikiri haukuwa hewani. Sawa, asante. Tunaendelea na tutaendelea na hayo maombi basi tukiwa nje ya kipindi. Mungu aendelee kukutendea mema. Watazamaji wa Rabi TV, endelea kufurahia kipindi hiki na kujifunza. Tenga muda wako mzuri kila Jumanne na kila Jumapili kuanzia saa 12 ukiwa na kalamu na daftari, fuatilia kinachofundishwa ili unapojifunza neno ndilo linalomsaidia mtu kuwa shaped katika shape ambayo Mungu anaitaka. Ulimwengu tulio nao umejaa kila namna ya uharibifu, lakini neno halitapita bure, halitamrudia Mungu bure, litayatimiza mapenzi ya Mungu. Kuna hii simu ya mwisho kabisa, basi nimalizie. Karibu uko hewani mwenye namba 56 mwisho. Okay. Mungu awabariki sana watazamaji wangu na karibuni tena siku ya Jumapili kuanzia saa 12 tukiendelea na kipindi kizuri cha Itengenezeni Njia ya Bwana. Lakini kupitia namba hizo unaweza ukatuma SMS kama una swali na bado tutakujibu hata tukiwa nje ya kipindi. Lakini pia kuna link ambayo unaweza ukaingia kwenye WhatsApp ambayo imeandikwa Mwalimu Joseph Mlitas, alafu huko ndani tutakuwa tunajibu maswali kadha wa kadha, na wale waliochelewa kwenye kipindi tutakuwa tunatuma humo baadhi ya masomo ili uendelee kujifunza na kukua katika neema na kumjua Kristo. Mungu akubariki, tutakiane amani.
Usikose kufuatilia kipindi hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana kinacholetwa kwenu na Mwalimu Joseph Mlitas. Ni hapa hapa Rabi TV kila siku ya Jumanne na Jumapili saa 12 kamili jioni. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa kukujali na kukuthamini.